Agano lake la amani. Sema atupe agano lake la amani. Malaki 2 mstari wa 5.
Nitasoma. Agano langu naye lilikuwa agano la uhai na amani.
Rudia tena.
Agano langu naye lilikuwa agano,
Agano langu naye. Sema agano langu naye. Maanake anaposema agano langu naye, maanake kuna mtu ambaye anafanya nini? Anamposti kwamba agano langu naye huyu mtu Mungu.
lilikuwa agano la uhai na amani.
Lilikuwa la uhai na nini?
Na amani.
Lilikuwa la nini? La uhai na nini? Na amani. Sema uhai na amani. Sema uhai na amani. Sema tena uhai na amani. Sema agano langu cheza na Mungu wangu nyinyi. Amani yangu sasa nimempata. Haleluya! Sema Mungu wa amani anaenda kushughulika. Sema Mungu wa amani anaenda kushughulika. Sema tena Mungu wa amani anaenda kushughulika na watesi wako. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema ndio. Sema inawezekana. Na atafanya mambo yasiyo ya kawaida. Mungu wa amani atutakasaye nafsi zetu, atutakasaye roho zetu, atutakasaye miili yetu. Huyo Mungu wa amani mwenyewe. Kuna watu wanaweza wakawa wamekuchafua. Kuna watu wanaweza wakakutetea uchafu. Mungu atakutakasa mwaka huu. Sema Mungu atanitakasa mwaka huu. Sema atanisafisha kabisa. Sema ataniosha kabisa. Haleluya! Piga Yesu makofi na vigeregere. Sema amen. 10 mstari wa 5 mpaka 6. Anasema hivi, nyumba yoyote. Huyo Yesu sasa anawatuma wanafunzi wake kwamba mkienda kushuhudia kwa mitaani, mwende kuingia kwenye nyumba za watu. Haleluya. Lakini mnaposhuhudia kwenye nyumba ya watu, semeni neno moja: amani iwemo nyumbani humu, akiwemo mwana wa amani. Sema mwana wa amani.
Mwana wa
Amani yenu itafanya nini?
Itamkalia.
Itamkalia. Sema amani yenu itamkalia.
Amani yenu
Sema amani yenu itamkalia.
Amani yenu.
Lakini akiondoka akiwa hayumo mwana wa amani, amani yenu itawarudia. Huyo Yesu anawaambia kwamba mnapoenda kushuhudia mtaani, hamwendi na chochote, mnaenda na amani. Na hiyo amani mkikanyaga, akiwapo mtu akiwapokea, amani yenu itamkalia. Na mimi naomba amani ya Mungu wangu ikukalie, iwakalie watoto wako, ikalie biashara yako, ikalie kazi zako za mikono, ikalie afya yako, ikalie maisha yako. Amani ikukalie. Amani iwe pamoja na wewe. Amani kukalie. Amani kukalie. Amani kukalie. Wangapi wanapenda amani? Amani kukalie. Amani kukalie. Wakati wengine wanakaliwa na wachawi, wewe amani kukalie. Matatizo sikukalie. Amani kukalie. Magonjwa sikukalie. Amani kukalie. Visibi sikukalie. Amani kukalie. Roho za uharibifu sikukalie. Amani kukalie. Roho za mauti sikukalie. Amani kukalie. Roho za magonjwa sikukalie. Amani kukalie. Amani kukalie. Amani kukalie. Amani kukalie. Amani kukalie. Amani ya Kristo ikukalie. Amani ya Roho Mtakatifu ikukalie. Amani ya Bwana wetu Kristo ikukalie. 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 Natangaza tena, ikukalie amani. Natangaza tena, amani ikukalie. Hayupo ambaye ataiondoa amani. Lazima ikukalie. Lazima ikukalie. Lazima ikukalie. Lazima ikukalie. Lazima ikukalie. Amani ya watoto wako kufaulu lazima iwakalie. Lazima ikukalie. Lazima ikukalie. Lazima ikukalie. Wataroga sana, lakini amani lazima ikukalie. Wataharibu.
Amani lazima ikukalie, amani lazima ikukalie, amani lazima ikukalie, amani lazima ikukalie, amani lazima ikukalie. Amani yenu itamkalia, amani yenu itamkalia. Yaani anasema amani yangu ikukalie, ikukalie ndugu yangu, ikukalie mtumishi mwenzangu, ikukalie mpendwa mwenzangu, iwakalie watoto wako, ikalie familia yako, hautaumwa tena. Amani ikukalie. Narudia tena, amani kukalie Mariamu, amani kukalie, amani kukalie, amani ya kupata ikukalie, amani ya kubeba mimba ikukalie, amani ya kuwa mfanyabiashara mkubwa ikukalie, amani ya kufungua malango ya biashara yako ikukalie, amani ya kukuinua ikukalie, mpaka watoto wako amani wakalie, yende mpaka kwenye ofisi ikakalie ofisi zao, amani wakalie.
Oh my God. Shapakata bokoto.
Amani ya kuolewa ikukalie,
Rashekeriamos. Kwa jina la Yesu.
amani kukalie, amani kukalie. Ninamsema Mungu amani. Watoto wetu tunaomba wanapoenda kwenye mitihani kesho, amani kawakalie, amani kawakalie, amani kawakalie, amani kawakalie, amani kawakalie. Tena amani kawakalie watoto wetu. Kokote kule ambako mtoto wako yuko, naiagiza amani aende kamkalie. Watajaribu wachawi kuloga, watakuta amani imemkalia. Ni mtu asiyologeka kwa sababu amani imemkalia. Amani imekaa, amani kae mahali popote ambapo najisikia vibaya, amani aende kukalie. Pale ambapo uvimbe umekukalia, uvimbe uondoke, amani kakukalie. Mahali ambapo iko roho ya ugonjwa imekukalia, iende amani kakukalie. Mahali ambapo pana vita, amani kakukalie. Na Mungu wa amani akupiganie vita. Mungu wa amani awapige watesi wako. Mungu wa amani awakanyage watesi wetu. Mungu wa amani awashinde watesi wetu. Mungu wa amani awashinde watesi wetu, na Mungu akutakase. Mungu wa amani akutakase. Mungu wa amani atakutakasa. Mungu mwenyewe wa amani atakusafisha. Mungu mwenyewe wa amani atakutakasa. Mungu mwenyewe wa amani atakuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Sema ndio. Sema ndio. Sema ndio. Sema amen. Sema Mungu atawaseta adui zetu chini ya miguu yetu, chini ya nyao zetu. Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yako, hatakosa kusetwa. Hii ni saa ya kusetwa adui zako. Shetani yoyote aliyevaa sura ya shetani kupigana na wewe lazima setwe. Natangaza roho ya kuseta yoyote aliye kinyume na watoto wako kwenye mitihani, Mungu amsete haraka upesi. Watu yoyote ambao wanawapa watoto wako leo usingizi, Mungu amseta. Yoyote ambaye amekamata fahamu za watoto wako, Mungu amsete chini ya miguu yako. Mungu amsete, awasete watesi, amsete chini ya miguu yetu wapesi. Sema amina.
Amina. Amina.
Sema mseta chini ya miguu yetu upesi, haraka.
Mse. Chini ya miguu. Upe. Haraka.
Na matokeo ya TP yatakuwa ni matokeo ya kumseta shetani chini ya miguu ya watoto wetu katika Yesu Kristo.
Ke.
Mpaka tunasema shetani amesetwa. Shetani wa mtoto wangu amesetwa chini ya miguu yake. Shetani wa mtoto wangu amesetwa chini ya miguu yake. Shetani wa mtoto wangu amesetwa chini ya miguu yetu. Upesi. Nataka matokeo ya Naomba tusimame. Sema watoto. Sema kwa jina la Yesu. Achia amani. Achia furaha yetu. Kwa jina la Yesu. Mungu wa amani, Mungu wa furaha yetu, kwa jina la Yesu atamseta shetani chini ya miguu yetu, kwa kuwa Mungu wetu ni amani, na Mungu anatupa agano la amani na uhai. Sema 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 agano la amani na uhai. Lazima niwe uhai pamoja na amani. Lazima niwe hai pamoja na amani. Lazima niwe hai pamoja na amani. Kila mtu kile sema lazima niwe hai pamoja na amani, kwa kuwa Mungu atanipa agano la amani na uhai, amani na uzima. Mungu ananipa sasa, na Mungu amenipatia hilo agano kwa jina la Yesu. Sema amina. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya watoto. Watoto tu hapa mbele, hata ambao wapo. Kama haupo wewe una watoto ambao unawakilisha, unaweza kupita mbele kwa ajili ya watoto kwa imani, ukawakilisha watoto wako. Kama watoto hawapo, ukawakilisha watoto wako. Fahamu za kumiliki mitihani, wape akili za kumiliki mitihani, wape fahamu za kumiliki mitihani, wape akili za kumiliki mitihani.